Toa shukrani za dhati kwa wale wote ambao mnatuunga mkono kuhakikisha kuwa taarifa zinawafikia kwa wakati. Kikubwa bwana, bonyeza neno subscribe ambayo yako chini ya video hii na bonyeza alama ya kengele, utakuwa kwanza kabisa kuweza kuhabarika kila tunavoruka hewani kila itwa usiku. Bana, maeneo ya Mwembe Yanga tumekuja kukutana na Mnandi JR, anaweza kwenda kutuambia machache kati ya mengi yanayohusiana na klabu ya Simba Sports Club na soka letu la Tanzania kwa ujumla. Kwanza Mnandi, habari za muda huu?
Namshukuru Mwenyezi Mungu nimeamka salama, tupo kwenye harakati zetu za kila siku.
Tuko kwenye harakati zetu za kila siku. Okay, mambo yamekuwa ni mengi hivi sasa, hususan swala hili ambalo limechukua nafasi kubwa la Ali Shaban Kamwe akisemekana kuwa ameikashfu kampuni ambayo mdhamini mkuu wa jezi ya Simba Sports Club Bwana Sandaland the only one.
Ni kweli hizo taarifa tumeziona toka jana majira ya saa 6 mchana. Taarifa zimeanza kusambaa mitandaoni kwamba ameshtakiwa na anatakiwa alipe fidia ya bilioni 3.
Aidha aombe radhi kama ambavyo alitoka kwenye vyombo vya habari na kutoa kashfa zile, ndivyo ambavyo afanye vile vile, arudi kwa kuomba radhi akiwa na vyombo vya habari vile vile. Swala hili wewe unalizungumziaje? Ali Shaban Kamwe aweze kufanya kitu hicho, aidha na siku zimetolewa takriban 7 tu, asipofanya kitu hicho hatua kali za kisheria zitachukuliwa zaidi.
Yeye binafsi kama muungwana, siku zote hakuna muungwana ambaye hakosei. Kila muungwana anakosea. Kwa hiyo akili kama alivyoambiwa kwenye hiyo barua, na la kama anatakiwa kulipa fidia, basi kwa sababu kama kaenda kinyume cha utaratibu ni sehemu ya kukaa na kuzungumza yakaisha. Inawezekana ukaambiwa bilioni 3 lakini usilipe bilioni 3. Watu unaenda kuandikiwa mahali kule utakuwa ulipe bilioni 10 lakini unaenda pale unalipa bilioni 1, maisha yanaendelea. Kwa hiyo binafsi hakuna kinachoshindikana. Ila akijifanya ye kiburi basi ataonyeshwa dharau.
Ataonyeshwa dharau.
Akijifanya kiburi ataonyeshwa dharau.
Okay, ni watu wengi wamekuwa wakisema kwamba Ali Shaban Kamwe katika kauli zake ni kama kumbe zimekuwa zina dosari, kwamba ana maneno ya kashfa. Swala hili kwamba limeshajitokeza zaidi ya mara moja mpaka imefikia stage kwenda kuikashifu kampuni ya Sandaland, mdhamini mkuu wa jezi za Simba Sports Club. Unamwambia nini Ali Kamwe kwa hili ambalo linaendelea hivi sasa?
Mimi binafsi kwa Ally Kamwe ushauri wangu, kama mwanzo alivyochukua maamuzi ya kujiuzuru kutokuwa msemaji wa hiyo klabu, basi saizi ni muda wake maalum atakuwa aachie.
Ajiuzuru kabisa.
Kama mwanzo alijiuzuru. Wewe unakumbuka alijiuzuru usiku.
Kujiuzuru.
Asubuhi akaambiwa abadilishe kauli yake abaki kwenye klabu, kwa sababu kuna mtu katumia nguvu yake, kamwambia hamna kujiuzuru, badilisha kauli yako ubaki kwenye klabu.
Nani huyo?
Yupo sasa tutaki kumtaja jina. Yupo ambaye ndo kamwambia aendelee kubaki. Lakini kama alishajiuzuru kwamba sio tena msemaji wa hiyo klabu, na hajalazimishwa, hajashindikizwa, hakuna aliyomshikia bakola. Yeye mwenyewe tu aliamua kuona kwamba hapa kuna mambo hayako sawa kwa upande wangu, akaamua kuachia mamlaka.
Kuna namna Ali Kamwe anastahili kujirekebisha kwenye kauli ambazo anazizungumza kwenye kitengo chake cha uafisa habari
Kujirekebisha sio kwamba yeye hawezi kuzungumza vitu ambavyo vimekaa kwenye njia. Sema kule alikokwenda lazima awepo naye vile vile. Unajua kanuni ya makuli. Kuli akishavaa nguo za nyumbani hawezi kutukana. Lakini akishavua, akivaa vile vibwende vya kazi vya pale kazini, matusi pale kama chai.
kama chai.
Kwa hiyo kuniambia kwamba yeye atabadilika, hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo ukiwa kwenye klabu ile huna tofauti na kuli, kwa sababu timu ile imeanzishwa na makuli. Kwa hiyo huna utofauti. Kwa hiyo ataendelea kutukana tu. Kwa sababu hata Frederick Mwakalebela, katibu mkuu wa TFF, amekaa miaka 5 TFF, lakini mwisho wa siku alipoenda pale kuwa makamu mwenyekiti wa klabu, saliomba radhi Simba. Leo utashangaa kwa Ally Kamwe, kama mtu alikuwa TFF miaka 5 na akaja akakosea akiwa kwenye klabu ile, kaomba radhi Simba. Leo utamshangaa Ally Kamwe.
Kwa hiyo ni bora Ali Kamwe aombe radhi tu yeye.
Sio kuomba radhi, aachie mamlaka, aombe radhi afu ajiuzuru kama alivyojiuzuru pale mwanzo msimu kabla hujaanza.
Kwa nini sasa achie mamlaka?
Timu ile haiendani na uhalisia wake. Yule kijana mdogo, na kijana alikuwa mweledi sana wakati yuko Azam TV. Lakini toka alivyokwenda pale tu tayari amebadilika, ametoka kwenye uhalisia wake. Ndio maana nimekutolea mifano.
Na hata baba yake pia, baba yake Ali Kamwe alizungumza kuwa afurahishwi na kauli ambazo mwanae anazitoa.
Sawa.
Aliwaita mai wao na kisha akawaita panya road.
Kauli hizo za mtu kama baba yako naye ni mwanachama wa klabu ya Simba Sports Club. Je, uone zinamwenda kumuumiza? Ukiwa kama mtoto wake amekutoa duniani unaenda kumzalisha mpaka baba yako.
Lakini watu walijaji na kudiscuss wakasema kuwa wewe asimuingilie mwanae kwenye kazi, yuko kwenye majukumu ya kazi, ili mradi akirudi nyumbani anakupa heshima ya wewe kama baba.
Kazi sio tija. Kwa hiyo kwenye kufanya kazi ndio mfanya kazi ya kutukanana. Yaani kazini unaruhusiwa mtu utukane kwa sababu uko kazini. Ili mradi upate hela kwenda kurudi nyumbani, familia yako iende kupata malisho mazuri. Binafsi hekima ndio kila kitu katika maisha. Lakini hakuna kitu ambacho kinachoitwa matusi yakamjenga mtu katika maisha. Kwanza matusi huwa yanawafunga watu siku zote. Sasa kauli zake yeye ni mbaya, na hii sio mara yake ya kwanza. Alishawahi kuomba radhi.
Lakini neno mbona ni kama la kawaida, amesema tu jezi hazina ubora, hazina quality.
Yeye anazungumza kama nani? Kama mshabiki, kama mwanachama, ama yeye anasema kama nani?
Kama mtani.
Unajua yule ni msemaji wa klabu. Na maana amebeba zamana ya timu. Na maana Alichokuja kukizungumza watu waangalie kazungumza Ally Kamwe. Inachozungumzwa pale manake klabu imefanyaje? Imempa mamlaka na kwenda kuzungumza kwa sababu ni msemaji wa klabu. Wewe ushamsikia Ahmed Ally anazikashifu jezi za GSM?
Hapana.
Katika mahojiano yake yote na sendo wa kwanza kuzindua jezi, ulimsikia pale Ahmed Ally anazikashifu jezi zao? Kwa nini hajakashifu? Manake anajua nikitoka nje ya utaratibu mimi naenda kulabani. Sababu ile ni kampuni ambayo inajitegemea, imeingia mkataba na Simba kwa sababu kufanya nini? Kufanya biashara. Leo hiyo GSM wameingia mkataba na Bwaga Bwaga FC, umeona bwana? Kwa ajili ya kutengeneza jezi. Lakini leo wameona utamu, wameweka watu wao mule mule, umeona wao wamekuwa mwenyekiti na nini, lakini wao waliingia kwa ajili ya kuuza jezi. Sasa leo ukikashifu ile, tayari mtu anakujia juu, itaje klabu, usitaje kampuni kama kampuni. Ile kampuni imeenda kufanya kazi.
Kwa hiyo Sandaland yuko sawa kuchukua uamuzi huo wa kuweza kumfungulia mashtaka Ally Kamwe na kuweza kutoa baadhi ya vigezo ikiwemo kuomba radhi, aidha faini ya bilioni 3 ndani ya siku 7.
Sunderland yuko sawa tena, bilioni 3 ndogo, yule angepigwa bilioni 10.
Ingefika bilioni 10.
Tatu ndogo sana kwa sababu ni mtovu wa nidhamu muda mrefu. Mimi hakuna kitendo kiliniuma kama kumfananisha washauri wa Fei Toto kuwafananisha na maandazi. Ndio tusi kubwa sana. Unakumbuka?
Ana matusi sana.
Kaanza muda alimtukana Juma Mgunda.
Anawakera.
Mgunda na andazi bora nini? Anawaambia mashabiki Mbagala pale. Bora andazi. Sasa Mgunda kakufanya nini? Mgunda ni kocha wa klabu ya Simba.
Utani ni utani.
Itukane Simba, usimtukane mtu. Yaani ukishaenda kuzungumzia kitu cha pamoja, ukitoka kwenda kumgusa mtu kama yeye, tayari yule anakubadilikia na anakufunga.
Lakini ni utani wa jadi.
Utani hatujakataa. Utani tutanie sisi. Simba ukitaja Simba ni wote sisi wana Simba. Ukichukia uchukie. Yule ukitaja Sunderland hujataja Simba. Sunderland ni kampuni ambayo inatengeneza bidhaa mbalimbali. Yule azalishi jezi za Simba, mpaka jezi za timu za national team amezalisha yeye. Zile tunazovaa. Na Ally Kamwe anavaa jezi ya national team. Mbona hajakataa jezi ya national team? Mzabuni nani? Kama anatengeneza jezi za Simba sio, hazina ubora. Jezi za national team zinatengenezwa kiwanda gani? Kama kiwanda chetu cha Kiuni cha Zakiamu hapo Mbagala ndio hicho hicho kinatengeneza jezi zote.
Baadhi ya mashabiki wa Yanga wametoka hadharani na kusema kuwa hichi ambacho Sunderland wanakifanya si sahihi kuwa kuweza kumfungulia mashtaka Ali Shabani Kamwe. Baadhi ya mashabiki ambao wameonekana kusema hivyo.
Wao wanaosema hivyo si wanavutia upande wao, si wananitetea ndugu yao, lakini kwenye uhalisia utasema ukweli. Yupo mtu ambaye wanamuita nani yule? Nimeingia kwenye mitandao watu kama wawili hivi. Nimewaona wakiongea, kuna yule Dosa yule, unampata Dosa?
Dosa.
Nimeona klipu zake. Yule kasimama hapa. Kamkataa mikono miwili. Moja kwa moja kamkataa kwenye lile, hayuko pamoja naye. Kaotoka kabisa kwenye uhalisia, akasema ukweli. Lakini nimeingia kwenye comment nimeona ndugu zake wengine wanasema wewe mwanachama wewe, wewe unatoka tawi gani? Sasa maswali ya kijinga kijinga kabisa. Mtu anakaa kwenye uhalisia unakataa nini? Tuongee ukweli ili mtu huyu abadilike. Lakini leo kakutukana anasema ah, sikanitakana Juma bwana. Kwani kanitukana mimi? Wewe unatetea. Kesho akikutukana wewe utatoka na shoka. Sababu tayari umetokana wewe. Kwa hiyo siku zote ziba ufa mapema kabla ya kujenga ukuta. Anachokifanya Ally Kamwe, bora hili ningekuwa kosa la kwanza, tungesema asamehewe.
Juzi juzi toka kumkosea Kagoma.
Juzi juzi tu ametoa vikaratasi kama tiketi ya kwenda kuomba uchumba huko. Anabandika mpaka kwenye misimu huko. Sasa ile ni dharau zile. Lakini kwa sababu yule bwana mdogo na kabineti yake kutaka shida imetulia. Lakini ulikuwa tayari anachukulia hatua pale pale. Kwa hiyo huyu ameshazoea. Ndio maana nimesema hapa. Ukisema huyu ombe radhi, bado atarudia kwa sababu bado yuko mule mule bwawani. Wewe bado unavua, unataka kuniambia kwamba nikitoka mule siwezi kutoka na maji? Na wakati wewe upo unacheza na maji. Muda wote kutoka mule vibonde vyako lazima viloe. Kwa hiyo dawa yake akitaka kunusurika au aombe radhi kama mwenyewe atamuelewa, lakini mimi naamini huyu asiombe radhi. Huyu apigwe lile lungu.
Apigwe lungu. Kwa sababu amekuwa akikosea zaidi ya mara mbili mara tatu.
Apigwe lungu. Mara tatu. Mara tatu. Sasa unamwacha wa nini huyu?
Sasa kama ataendelea hivi, hatua zipi kali zichukuliwe kwake?
Kwani mtoto asipofunzwa na wazazi anakuwa afunzwe na nani?
Na ulimwengu.
Ulimwengu ndio huu sasa.
Ulimwengu ndio huu.
Ndio huu Sunderland. Piga lungu bilioni 10, bilioni 3 sela ndogo sana, sela maji tu. Piga bilioni 10 ili kesho na kesho kutwa asiendelee vitendo kama hivi, na sio yeye. Na hata hao wengine ambao nao nimewasikia wanatetea kwa sababu wao wapo kwenye kimvuli cha kina injinia kule. Nao pia wapigwe lungu. Yes, Sunderland kama anawafuatilia vizuri, angalia klipu zao akafuatilia wanachokizungumza, kamata piga lungu na hao vile vile. Kwa sababu unapoichafua taasisi, maana umemharibia biashara zake. Kama wao wanataka kuchafua, chafueni jezi za timu ya taifa kwa sababu anatengeneza jezi za timu ya taifa ni Sunderland. Huwezi kuzikashifu jezi za Simba. Sawa? Zitajiri baya Simba wanatoa jezi mbovu, usinitaje Sunderland. Jezi za Simba mbovu kweli kweli.
Lakini Sunderland ndiye anayetoa jezi, ndiye mdhamini mkuu ambaye ameshikilia mkataba wa jezi ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Sawa, anatakiwa kuongea maneno hayo mshabiki, mwanachama. Sunderland umesikia angefanya lolote? Kwani wakati inaitwa Sanda, Sanda, walikuwa wanaita Sanda, wewe ulisikia Sunderland alimfanya mtu chochote? Au aliandika barua kokote? Ulisikia? Yeye mwenyewe si akaja akafafanua nini maana ya neno lile Sanda. Kwa nini kaandika Sanda? Sisi kafafanua. Lakini kwa nini ili achakulia hatua? Maana yake anamharibia biashara zake. Hata ungekuwa wewe usingelizika.
Kwa hiyo huyu alichokifanya ni mwendelezo. Sasa ukimwacha mtoto anaendelea kuharibu, kesho ataharibu zaidi. Leo kaiba 200, kesho kaiba 500, kesho kutwa anaenda kuchukua begi la mama yake, atafungua, atatoa mpaka nguo za ndani. Piga rungu bilioni 10 huyu.
Bana, inaonekana hata wewe uzi ni kama hujakubali hivi, kwa sababu tangu msimu huu uanze sijakuona Mnandi kuvaa uzi mpya.
Uzi mpya mimi ninao. Hata mechi ya kimataifa hii ya juzi nilikuwa nao. Nimevaa uzi wangu mweupe.
Imeandikwa Mokola hapa mbele.
Nao uzi wangu. Sawa, uzi mimi ninao mpya, nao.
Nao.
Mimi nitakosaje kununua jezi mpya kwa kukataa neno sanda? Sanda hakuna anayekwepa. Mwanadamu yeyote akifa lazima avae sanda. Hata uwe hata wa dini gani, hata dini ya pande wa pili wenzetu. Unavishwa sanda afu ndo unavishwa suti. Yaani sanda lazima uvae. Huwezi kukwepa sanda. Unaikwepaje sanda? Kwa hiyo binafsi mimi nimwambie tu bwana Ally Kamwe kashindwa kufunzwa na wazazi, atafunzwa na ulimwengu, kwa sababu timu inaonekana imeshamzidi uwezo kusemea. Akae kushoto, awachie watu wengine wasemee hiyo timu, kwa sababu timu sio level yake. Yeye analazimisha. Ni kijana ambaye ni mweledi sana wakati yuko nje hapa. Kiukweli nilikuwa namkubali sana, lakini alivyoingia Bwaga Bwaga FC naye amekuwa ndo wale wale. Kwa hiyo binafsi tu bwana Sunderland, fanya kazi yako, usimsikilize John wala Shabani. Simama kwenye gia yako hiyo hiyo. Kama gia namba 1 kanyaga namba 1.
Piga lungu.
Ukiona namba 1 haitoshi piga namba 5 kabisa. Ili mradi huyu anyooke, kwa sababu adabu hana.
Anyoke.
Tunataka anyooke kabisa. Sababu mpira hauwezi kuendelea bila kuona watu walikuwa sahihi.
Mnandi, angalia maneno yako na mwanasheria Tanzania hii.
Sio kuwa mwanasheria Tanzania, kwa sababu binafsi kama mtu anaamua kuongea kitu kinaenda nje ya utaratibu, tufanyeje? Lazima tuambie ukweli. Mpira uko wazi saizi. Sababu maneno haya hawacheki na Godi Yanga. Godi Yanga nimemsikia jana kaongea maneno mengi magumu. Wale wana haki ya kuongea, wale wanachama.
Kama yapi miongoni mwa maneno ambayo ameyazungumza?
Ya kusema kwamba yeye huyo Sunderland analalamika si mtu kashifu jezi, si ni watani wa jadi au wanataka tuanzishe tena bifu yani. Kama wanataka bifu sisi tunaziweza. Nimemsikia vizuri tu. Sasa yule ana haki ya kuongea maneno yale. Yeye na mimi hatuna utofauti. Tutaonekana kama uza mchicha tu mtaani.
Ila sio Ally Kamwe.
Lakini sio yule ni msemaji wa taasisi, na ndio maana kamlia juu. Yule Sunderland sio ana upungufu wa akili. Yule ni msemaji wa taasisi, ina maana yeye binafsi msemaji wa taasisi, na pia yupo kwenye kampuni ambayo wao inatengeneza jezi. Ina maana akandie jezi za Sunderland ili asifie jezi za wao. Wao wametoa jezi za rangi ya godi ili mradi wapate hela.
Kwa hiyo anapaswa kukaa chini na kujitafakari hiki ambacho amekifanya.
Akae chini na bosi wake Engineer Hersi na bosi wake tena Haribu, wa ili waangalie bilioni 3 anailipa vipi. Lakini mimi naona bilioni 3 ndogo. Piga lungu, ongeza 7 hapo.